Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa hakika maonyesho haya yamekuwa chachu kubwa ya kuendeleza kukuza na kutumia mbinu za kisasa kwenye kilimo, ufugaji na uvuvi kama ulivyojionea mwenyewe kwenye mabanda mbalimbali uliyoyatembelea. Mikoa yetu imejiandaa kuhakikisha kuwa mbinu na teknolojia hizi zinawafikia wakulima wetu kule walipo.
Nirudie kuwashukuru tena viongozi wa mikoa ya Lindi na Mtwara pamoja na wadau wote kwa kazi kubwa mliofanya katika kufanikisha sherehe hizi za Nane Nane. Ni matumaini yangu kuwa maonyesho haya yataendelea kuboreshwa kila mwaka ili yaweze kufikia viwango vya kimataifa. Majirani zetu wa Msumbiji na Komoro nao watavutiwa kushiriki endapo tutayaboresha mashindano haya. Katika kipindi hicho, ni wajibu wetu kama serikali kuona kuwa kiwanja hiki kinaendelea kutumika kama darasa la wakulima, jambo ambalo mmekuwa mkilifanya. Matamanio yangu ni kuona kwamba kupitia maonyesho haya wafugaji na wavuvi wetu wanabadilika kwa kiasi kikubwa na kuwa na mfano mzuri.
Kweli kwetu wana mamlaka ya usimamizi wa bandari ni faraja kubwa sana kwa kuweza kupata hii zawadi ya ushiriki na kuwa washindi wa pili wa makundi ya watoaji huduma. Kwa kweli ndugu mtangazaji, mapokeo yamekuwa ni mazuri sana. Wadau mbalimbali ambao wamepita kwenye banda letu wameweza kupata elimu ya shughuli ambazo zinaendeshwa na mamlaka ya usimamizi wa bandari na hususan bandari ya Mtwara. Na wao wamefarijika sana kwa sababu tumewapatia maelezo mbalimbali ikiwepo na uboreshaji ambao tumeufanya katika bandari yetu ya Mtwara na juhudi na jitihada ambazo tunafanya ili kuweza kuhudumia shehena na hasa za mazao yanayotokana na shughuli za kilimo, uvuvi na mifugo.
Katika maonyesho haya ya Nane Nane Ngongo, kwanza niweze kutumia fursa hii kuwatakia heri wakulima wote katika sikukuu hii ya wakulima Nane Nane, na hapa Ngongo tumekuja kushiriki katika kuadhimisha maadhimisho haya, tukitambua kabisa kwamba kuna umuhimu mkubwa sana wa wakulima katika maisha yetu sisi sote, kwa maana kwamba wakulima wanalima, katika kulima kwao tunapata fursa ya sisi kuweza kuendesha maisha yetu ya kila siku ikiwemo chakula. Kwa hiyo sisi kama benki ya NMB katika banda letu la Nane Nane hapa Ngongo tumejiandaa kabisa na tunawakaribisha wakulima wote kushiriki pamoja na sisi.